Kilimo hai ni silaha ya kutokomeza njaa na kuhifadhi mazingira Tanzania. Watanzania wameshauriwa kujenga utamaduni wa kutumia vitu asili vinavyotokana na kilimo hai na kuachana na matumizi ya vitu vyenye kemikali ambavyo hudhoofisha afya zao. Bidhaa nyingi za kemikali husababisha maradhi mengi kwa watumiaji kama maradhi yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, sukari, homa ya ini, saratani na mengineyo.
Hawa tunawapata kwa kushirikiana na vituo vya afya. Kwa hiyo vituo vya afya kwa kawaida vina wahudumu ambao wanajitolea kwenye jamii, wanaitwa Community Health Volunteers au kwa kifupi CHV. Hawa ndio tunaoshirikiana nao sana, wao na madaktari wa vituo kwa ajili ya kuwapata wamama. Na wamama tunaowahudumia ni ambao wanaenda kwenye vituo hivi vya afya. Lengo kubwa la kushirikiana na vituo vya afya ni kuonyesha kwamba tunachokifanya hakikinzani na mfumo wowote ule wa afya, na tunasisitiza mama akiugua aende hospitali akapimwe. Lakini tunafundisha tiba mbadala ili huyu mama ajue anaweza akajisaidia vipi kujikinga na magonjwa. Na magonjwa yote kama tunavyofahamu, binadamu ataugua tu. Hata akiwa anakula vizuri ataugua, lakini kuna magonjwa unaweza kuyapunguza kwa kula chakula bora na pia kwa kupunguza mfumo wa maisha ambao ni mbaya. Kwa hiyo tunachowafundisha ni huo, kuishi mfumo wa maisha mzuri, wafanye mazoezi, watembee, wasipende kukaa tu hivi hivi, ndio wanasababisha magonjwa mengine kama ya pressure na nini. Unakuta magonjwa kama hayo pressure, visukari, mengi ni magonjwa ya kutokana na mfumo wa maisha. Kwa hiyo sasa wanachofundishwa kwanza ni kulima bustani zao ndogo ndogo. Bustani sio lazima awe na eneo kubwa, ila hata mboga pale nyumbani ambayo anajua kwamba hii nimeilima mwenyewe, sijatia kemikali ya aina yoyote, ni bora kuliko mboga ambayo ananunua ajui imetoka wapi. Akishafundishwa hivyo sasa, lishe tayari inakuwa imemsaidia kupunguza uwezekano wa baadhi ya magonjwa. Lakini hapo sasa akiugua, je, kwa mfano ameugua kichwa, tumbo, sijui nini, dawa gani zingine anaweza akatumia mbadala wa zile za hospitali? Ila sana tunasisitiza watumie kabla hawajaenda hospitali, yani kabla hawajaugua. Akishaugua anabudi kwenda hospitali ili akapimwe apatiwe tiba. Hichi tunachowafundisha sisi ni kwa ajili ya faida yao binafsi na faida ya jamii, kama wanaweza kwenda kushare na watu wengine.
Hapa akina mama hawa wanapatiwa mafunzo ambayo yanalenga kuwakomboa na familia zao watakapoelewa vyema ubora wa matumizi ya bidhaa za asili zinazotokana na kilimo hai.
Utakapomkanda mtoto kwa mafuta haya, kwanza matatizo ya madudu madudu haya, madudu mashetani, madudu gani yote hayamkaribii, kwa sababu hii harufu na mambo yake. Alafu la pili ni kwamba tatizo kubwa ni mbu. Mbu haingii kwenye harufu hii, na maana huyu mtoto analala fresh kabisa, hatafunwi na mbu. Kwa vile hatafunwi na mbu, huyu mtoto hakumbani na maradhi ya mbu kama malaria.
Wakina mama hawa kutoka katika kliniki ya Chukwani Zanzibar wamepatiwa mafunzo ya siku 6 katika mradi wa akina mama wajawazito na wale wenye watoto wadogo chini ya miaka 5, mradi unaoitwa Bustani za Lishe na Dawa za Asili. Mradi huu umeandaliwa na Taasisi ya Kilimo Endelevu iliyopo Shakani Zanzibar, yenye lengo la kuelimisha wakina mama namna gani wanaweza kukinzana na magonjwa mbalimbali kwa kutumia tiba mbadala na ulaji wa chakula bora. Kama hapa mratibu wa miradi kutoka Kilimo Endelevu Zanzibar, Agnes Anania Bwehe, anavyotufafanulia.
Mipango ni kuwafikishia hii elimu watu wengi zaidi. Kwa mfano sisi tumelenga sana visiwa vya Unguja na Pemba hapa Zanzibar, yani kwa kifupi. Sisi ndio sehemu kubwa sana tunayoilenga. Kuna wenzetu ambao wanafanya hizi kazi bara, lakini tunaona kwa bara angalau wao wana fursa nyingi sana za kujifunza haya mambo. Kwa hiyo sisi hapa lengo letu kubwa sana ni watu wa hapa visiwani. Na tunafanya hivi kupitia miradi ya aina mbalimbali ambayo ndio kama unaona ni wamama, lakini tuna miradi ya vijana, tuna miradi ya wanafunzi kwenye maskuli nao wanafundishwa hii elimu, na pia tunatoa mafunzo kwa watu wengi. Kawaida sisi hapa tunafanya biashara, kwa hiyo watu wanakuja kujifunza kwa pesa. Lakini sasa tunatafuta nafasi zingine za kuwafikia watu wengi. Tunajua hali zetu wengi hapa visiwani, maisha ni magumu, mtu hawezi kwenda kulipa hela nyingi sana kusoma. Ndio sasa kuna nafasi kama hizi ambazo tunatumia miradi kuwafikishia hao wamama elimu bila malipo, vijana elimu bila malipo, wanasoma. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuendelea kufundisha na kuwafikia wengi zaidi.
Je, kuna umuhimu wowote wa kutumia kilimo hai?
Umuhimu ni mkubwa, na umuhimu ni mkubwa sana haswa kwa binadamu na mazingira. Binadamu kwanza kiafya, Kemikali nyingi zinazotumika kwenye hivi viuatilifu na kwenye mbolea na nini ni mbaya sana kwa madhara ya kiafya.
Kuna umuhimu kwa watu wote, watu wazima, vijana, watoto, wajawazito, wote kupata elimu ya tiba asilia. Tiba asilia ndiyo msingi wa tiba zote. Tiba asilia ndiyo inayotumika hata huko Marekani, inayotumika Uingereza, inayotumika Europe, kontinenti zote hizi tulizonazo tunazijua sisi. Dawa zote zilizoko katika dunia hii, basi hakuna dawa iliyotoka katika mawingu. Aidha dawa hiyo itakuwa ni mzizi, ni gamba la mti, ni majani, ni maua, shaona, ni matunda, ni magamba ya matunda, yote yanatokana kwenye ardhi. Ardhi hii hii.
Wakina mama hawa wanaelezea walivyofurahishwa na elimu hiyo ya kilimo hai na kuahidi kutoa elimu hiyo kwa jamii iliyowazunguka.
Kwa kweli katika masomo haya nimefaidika kwanza binafsi sana. Kwanza nimefaidika, nitaweza kuandaa lishe kwanza ya peke yangu ya nyumbani kwa mazingira yangu. Na pia nimekuja kufaidika kwa ajili ya kuwafundisha hata wenzangu pia.
Imesaidia sana kukuza ajira. Kama ilivyokuwa sasa hivi ajira ni janga la taifa, kwa hiyo imesaidia sana kujiajiri. Kwa mfano, kama leo tumepika pika mafuta ambayo tunatumia miti asili, majani pamoja na mizizi, yanatusaidia kwa watoto majumbani, kwa ngozi, hata wewe, hata kusaidia mbu. Kwa sababu zamani ilikuwa malaria ni mengi, hatujui nini tufanye, lakini kumbe tukichukua hii miti tukipika mafuta, tukiwapaka watoto sisi wenyewe, tayari ni dawa tosheleza ya mbu pamoja na usubi. Kwa hiyo tutatatua tatizo hilo la maradhi ya ngozi kwa watoto, halafu tutasaidia kwa ajira, kwa sababu yale mafuta mimi nitauza. Kwa hiyo utapojua ubora wake utakuja leo, utakuja na shilingi 1000, kesho na 2000, tayari na nikuza mimi kimapato.
Aidha, wanatumia fursa hii kutoa wito kwa jamii kwa kuwataka kutumia kilimo hai na kuachana na kemikali wanazotumia kwa sasa.
Kwa kweli serikali ingesimamia sana suala hili, kwa sababu pia itaokoa gharama kubwa sana kwa serikali kwa kutumia madawa, pesa nyingi sana kwa ajili ya madawa, wakati uwezekano wa kutumia vitu vya asili upo, basi watuhimize sana katika kutumia uasilia zaidi kuliko vitu vya kigeni ambavyo tunatumia sana kwa sasa hivi.
Pia wasiishie katika maeneo yetu tu ya magharibi, wafike mpaka vijijini kutoa elimu hii, kwa sababu kule vijijini ndo kuna tatizo zaidi, umeona eh? Na watu wengi hawajui elimu hizi zinavyonufaisha jamii, lakini elimu ina manufaa makubwa. Kwa hiyo wangefika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Zanzibar.
Licha ya changamoto zinazojitokeza, lakini zaidi ya watu 700 kutoka Unguja na Pemba tayari wamefikiwa na taasisi hii kwa kupewa mafunzo mbalimbali ya kilimo hai tokea kuanzishwa kwa taasisi hii mwaka 2016. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.